Bila shaka umzima msikilizaji, karibu tena katika kipindi cha Safari ya Binti ambacho hukujia kila siku ya Jumamosi majira ya saa 9 kamili mpaka pale inapotimu saa 9 na nusu mchana, na ni dakika 30 zilizo na ujazo wa kutosha zilizobeba elimu kubwa ambayo naamini msikilizaji itakufungua katika masuala mbalimbali, haswa katika kumsaidia binti na hatua zake za kila kukicha. Lakini pia nikujuze msikilizaji, kipindi hiki kimekujia sasa kwa takribani majuma kadhaa, na leo nitakapokuwa nahitimisha kipindi hiki nitatoa namba za simu ili nawe msikilizaji uweze kupata fursa nzuri zaidi kuweza kutujuza kipindi hiki unakisikiliza ukiwa wapi. Na mara kadhaa tunakutana hapa kwa ajili ya kujifunza mambo kedekede yanayomlenga binti na safari yake nzima ya kimaisha. Karibu sana tuweze kuzitumia vyema dakika zetu 30 na kujipatia elimu itakayotolewa ama inayotolewa na shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative, ambapo wiki iliyopita tulikuwa na dada Sofia akituelimisha vyema kuhusiana na swala zima la kuweza kutengeneza mtandao wa usaidizi ama wale watu wa karibu ambao wana uwezo wa kukusaidia pale ambapo unakutana na baadhi ya changamoto katika maisha. Lakini leo nipo na nani na ametuandalia nini utafahamu punde. Cha msingi usibanduke kando ya redio yako, nami ni Steven Mulaki, karibu. Huamka kila siku saa 10 alfajiri. Hutembea umbali wa takribani kilomita 7 kwenda shule. Vishawishi vimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wengi wamemcheka, lakini dharau na kubezwa havijaweza kuacha kumkumbusha kwamba yeye ni
ua la kupendeza,
msichana mwenye ndoto,
binti mwenye malengo,
dada mwenye malengo,
dada mwenye taswira,
shupavu, jasiri na mchapakazi.
Usikose kusikiliza kipindi cha Safari ya Binti kinacholenga kukuelimisha na kukuinua ewe kijana wa kike. Ni kila siku ya Jumamosi saa 9 kamili mpaka saa 9 na nusu alasiri hapa hapa Mega FM.
Mega FM.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Girls Livelihood and Mentorship Initiative, GLAMI.
GLAMI.
Naam, tumerejea tena na kama kawaida tunakuwa na mtaalamu kutoka shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative kama ambavyo nimekujuza hapo awali msikilizaji. Basi karibu sana madam, ni wasaa wako sasa wa kuweza kujitambulisha mwenyewe, lakini pia kuweza kuwaambia ama kuwajuza wasikilizaji mada ambayo leo hii umetuletea.
Asante. Kwa majina naitwa Zulfa Mmari, ni mshauri mlezi katika mradi wa Binti Shupavu. Somo letu la leo linaitwa kutambua haki zako huku ukiheshimu tofauti. Tunakumbuka katika wiki 3 zilizopita tulisoma masomo ya ustahimilivu na uwezo wa kuhimili changamoto, kutafuta nguvu zako za ndani na kujenga mtandao binafsi. Hatutaweza kufanikisha yote haya tuliyosoma kama tutashindwa kutambua haki zetu ni zipi. Na kama mtoto wa kike ni muhimu kutambua haki zako, kwani zitakufanya usionewe, pia zitakufanya upate kile unachostahili kwa wakati mwafaka. Leo pia tutaweza kutambua maana ya haki, haki za binadamu, haki za watoto, utofauti na yaliyokaririwa kuhusu jinsia.
Naam, umetueleza kuwa tutajifunza kuhusu haki za binadamu pamoja na haki za watoto. Pengine kabla ya yote uweze kutujuza nini maana ya haki ili pengine iwe rahisi zaidi kwa msikilizaji kuweza kuelewa undani wa somo letu la leo.
Haki ni kitu mtu anachostahili kupata kwa mujibu wa sheria. Kuna vitu ambavyo havijaandikwa kwenye sheria, lakini unaposhindwa kupata unakuwa umekosa kuipata haki yako ya msingi. Kama mtoto wa kike ni muhimu kutambua haki zako, kwani zitakusaidia usionewe, pia kupata kile unachostahili kwa wakati mwafaka.
Kama nimekunukuu vizuri dada Zulfa, awali uligusia kuhusu haki za binadamu na haki za watoto. Pengine kwa ufafanuzi kidogo, je, kuna utofauti wa haki hizi ulizozitaja? Na hebu pengine tuanze na hizi haki za binadamu alafu tuweze kuona pia haki za watoto, kwamba kuna utofauti gani haswa katika haki hizi ambazo umezizungumzia?
Tumegawanya haki katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza ikiwa ni haki za binadamu na la pili ni haki za watoto.
Haki za binadamu. Hizi ni haki ambazo mtu anazipata mara tu atakapozaliwa na anaendelea kuwa nazo kipindi chote cha maisha yake. Kwa maneno mengine, kitendo cha kuzaliwa ukiwa mwanadamu na si kiumbe kingine kinakupa moja kwa moja haki fulani fulani ambazo viumbe vingine havina. Kwa hiyo haki za binadamu zipo tu hata kama hazijaandikwa popote. Tofauti na haki za kisheria ambazo huanza pale sheria husika inapotungwa.
Aha, tofauti ya haki hizi za watoto ni ipi haswa?
Watoto wana haki za kipekee kwa sababu wana umri mdogo na hali ya utegemezi vinaweza kuwafanya wadhulumiwe na kutendewa vitendo vibaya.
Naam, dada Zulfa, hapa tungali katika kipindi kinachowalenga mabinti, pengine uweze kutuondolea utata ama uweze kutuondolea ukakasi kidogo, kwa kuwa umeweza kuzungumzia swala zima la haki za watoto. Je, pengine msikilizaji inawezekana anajiuliza ama akawa na maswali kwamba hawa wanazungumzia, wako katika kipindi cha Safari ya Binti na wanazungumzia haki, pengine haki hizi ambazo umezitaja hapa zinazomlenga mtoto, pengine zitakuwa zinamlenga binti peke yake ama zitakuwa zinamlenga pia mtoto wa kiume. Hebu tujuze ili msikilizaji asibaki na ukakasi katika kuelewa swala hili.
Watoto wana haki sawa bila kujali jinsia, rangi, kabila, dini, hadhi au hali ya afya. Umoja wa Mataifa, serikali, wazazi na jamii kwa ujumla wana wajibu wa kuhakikisha watoto wanapatiwa haki zao. Lakini pia watoto kama binadamu wana haki zote za binadamu kama tulivyozungumzia hapo nyuma. Haki za watoto zimegawanyika katika makundi makuu manne. Kundi la kwanza ni haki ya kuishi. Inahusu kulinda na kuendeleza uhai wa mtoto, ikiwepo kuzuia magonjwa, kupata lishe bora, kupata mavazi yanastiri na makazi salama. Kundi la pili ni haki ya kuendelezwa, ambapo hapa tunazungumzia maendeleo ya kiakili ya mtoto, ambapo inajumuisha upatikanaji wa elimu ambayo ni rasmi na isiyo rasmi, pia utamaduni, mila na desturi sahihi za jamii yetu, pia vipaji vyetu. Kundi la tatu ni haki ya kulindwa, ambapo tunahakikisha kwamba mtoto analindwa dhidi ya ukatili wa kingono, kihisia na kimwili, ukeketaji, ndoa za utotoni na ukatili wa kijinsia. Pia analindwa dhidi ya kutelekezwa au kuachwa bila malezi. Kundi letu la nne na la mwisho ni haki ya kushiriki. Kundi hili linahakikisha kwamba watoto wanapatiwa nafasi ya kutoa mawazo na kuhakikisha mawazo yao yanazingatiwa, hasa maamuzi yanayoathiri maisha yao. Mtoto anapaswa kushirikishwa katika ngazi zote kuanzia familia, jamii na taifa.
Naam, nitarejea kwako tena dada Zulfa kwa ajili ya kuweza kupata ufafanuzi zaidi kwenye kipengele hiki cha haki. Msikilizaji, kumbuka kipindi hewani ni Safari ya Binti, na leo nipo na dada Zulfa kutokea shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative, ambao hawa ni wahisani pamoja na waandaaji wa kipindi hiki cha Safari ya Binti, na leo anakuelewesha ama anakuelimisha kuweza kuzitambua haki zako muhimu. Basi tupate mapumziko kidogo, na nitakaporejea tutaendelea na kubwa zaidi. Kumbuka hii ni Safari ya Binti. Baki nasi. Huamka kila siku saa 10 alfajiri. Hutembea umbali wa takribani kilomita 7 kwenda shule. Vishawishi vimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wengi wamemcheka, lakini dharau na kubezwa havijaweza kuacha kumkumbusha kwamba yeye ni
ua la kupendeza,
msichana mwenye ndoto,
binti mwenye malengo,
dada mwenye malengo,
dada mwenye taswira,
shupavu, jasiri na mchapakazi.
Usikose kusikiliza kipindi cha Safari ya Binti kinacholenga kukuelimisha na kukuinua ewe kijana wa kike. Ni kila siku ya Jumamosi saa 9 kamili mpaka saa 9 na nusu alasiri hapa hapa Mega FM.
Mega FM.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Girls Livelihood and Mentorship Initiative, GLAMI.
GLAMI.
Tumerejea tena, kipindi hewani ni Safari ya Binti, na hapa niko na dada Zulfa kutokea GLAMI ama Girls Livelihood and Mentorship Initiative, na tunazungumzia kuhusu swala zima la haki.
Kwako dada Zulfa, sasa pengine utofauti wa binadamu, tunajua kwamba binadamu tunatofautiana katika masuala mbalimbali ama katika maeneo tofauti tofauti. Uwezo tunatofautiana, jinsia tunatofautiana na baadhi ya vitu vingi ambavyo vinatuzunguka sisi. Pengine utofauti huu hauwezi kufanya haki ambazo umeweza kututajia zikawa pengine ni mahususi kwa kundi fulani la watu ama ikawa mahususi kwa watu wa aina fulani.
Binadamu tunatofautiana kimawazo, mitazamo, tamaduni, maumbile, imani na desturi. Utofauti tulionao hauzuii mtu kupata haki zako za msingi. Pia inatupasa kuheshimu tofauti zilizopo ili kila mtu aweze kupata haki yake pasipo na ubaguzi wa kijinsia, rangi, kabila, dini au hali ya afya.
Tunaona katika jamii yetu tulionayo kuna vitu vinavyokaririwa ama vitu ambavyo pengine viliweza kukaririwa hususan katika swala zima la jinsia na hata wakati mwingine namna watu wanavyoishi. Hii imekuwa ni kama tatizo kidogo kwamba kuna maswala ambayo yamekaririwa kwenye jamii yetu ambayo inatuzunguka kwamba pengine jambo hili linapaswa kufanywa na mtu fulani, jambo hili halipaswi kufanywa labda na binti, linapaswa kufanywa na kijana wa kiume. Jambo hili halipaswi kufanywa na kijana wa kiume, labda linatakiwa lifanywe na binti. Hii ni mitazamo ama pengine ni fikra ambazo zimekuwa zikizunguka jamii yetu kwa ujumla. Dada Zulfa, pengine hili limekaa vipi na unahisi pengine ni sahihi kuhusianisha swala hili pamoja na haki kwamba kuna haki fulani ambazo zina bezi upande mmoja na haki nyingine zina bezi upande mwingine, lakini pia tunawezaje kukabiliana na swala hili?
Vitu vilivyokaririwa ni vitu ambavyo watu wanaamini kuwa ni vya kweli kwa baadhi ya kundi la watu fulani. Mawazo haya tunayapata kutokana na tunayoyapitia au watu wa familia zetu wanayoyapitia, watu tunaowafahamu, makundi tulionayo na kile tunachokiona na kukisikia kwenye habari au mitandao ya kijamii. Je, tutakabilianaje na vitu vilivyokaririwa kuhusu ujinsia? Hapa tutatumia mfano wa ujinsia. Ujinsia ni kitambulisho kinachotengenezwa na jamii na kupewa mtu kama matokeo ya jinsia zao. Ujinsia hupambanua sifa ambazo jamii huona kama za kike au za kiume. Dhima hii huwekwa na kutungwa na utamaduni. Dhima ya ujinsia huonekana na kutekelezwa zaidi katika maisha yetu ya kila siku kupitia njia zifuatazo. Moja ni familia. Hapa tunaangalia mbinu tofauti na matarajio ya kumkuza mvulana au msichana. Mfano, mtoto wa kike kupika na kuosha vyombo na mtoto wa kiume kutopewa kazi hizo. Lakini pia kuna watu wa umri wetu. Hii ni kupitia urafiki na mahusiano na watu wa rika letu ambapo huimarisha dhima ya ujinsia katika jamii. Mfano, wavulana hutarajiwa kucheza na kuangalia michezo na wenzao wa rika moja na wasichana kujadili kuhusu fasheni. Ni muhimu kutokomeza chapa za ujinsia na kubadili mtazamo. Mfano, watoto wote wa kike na wa kiume wana haki ya kupata elimu kwa usawa na kutimiza ndoto zao kwa kuchagua kazi wanazotaka. Wote wana haki ya kujifunza kazi za nyumbani kwa ajili ya kuwasaidia wao binafsi hata watakapokuwa wanajitegemea kabla ya kuwa na familia. Ili kuweza kulinda haki hasa za mtoto wa kike, ni muhimu kutokomeza chapa za ujinsia na kubadili mtazamo. Mfano, watoto wa kike na wa kiume wana haki ya kupata elimu kwa usawa na kutimiza ndoto zao na kuchagua kazi wanazozitaka. Wote wana haki ya kufanya kazi za nyumbani kwa ajili ya kuwasaidia wao binafsi hata watakapokuwa wanajitegemea kabla ya kuwa na familia zao. Jinsia zote zina haki ya kupata kazi yoyote bila kuombwa rushwa ya ngono kama malipo ya kupata kazi hiyo.
Asante sana dada Zulfa kwa ufafanuzi wako, lakini pia nitarejea kwako kwa ajili pengine ya kuweza kuhitimisha na ushauri kwa wazazi pamoja na walezi, lakini pia ushauri kwa wale mabinti ambao pengine wanazitambua haki zao ama pengine hawazitambui. Na msikilizaji, kumbuka kipindi hewani ni Safari ya Binti, na kama ilivyo kawaida tunakuwa na wataalamu kutokea shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative. Wao wanakuwa wanatufundisha masuala mbalimbali. Leo hii tukiwa tunaangazia zaidi katika swala zima la haki. Lakini kumbuka pia shirika hili linawasimamia baadhi ya wanafunzi ambao wako mashuleni ambao ni mabinti, wako chini ya miradi ambayo inasimamiwa na shirika hili, na kama kawaida huwaga tunawatembelea.
Na kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na namna ambavyo wanatambua, kwa sababu wanafundishwa, wanaeleweshwa namna ya kujitambua, namna ya wao wenyewe kuishi, lakini pia wanazitambua haki zao za msingi ni zipi haswa. Kwa hiyo tulipata nafasi ya kuweza kuzungumza na baadhi ya wanafunzi katika shule ambayo kuna wanafunzi wa miradi ya Girls Livelihood and Mentorship Initiative, na wao pia waliweza kufunguka ama kuzungumzia swala zima la haki, wanazitambuaje haki zao, lakini pia hatua gani ambazo watazichukua endapo watabaini kwamba haki zao hazikuzingatiwa. Twende tukapate kuwasikiliza wanafunzi hawa wakiwa wanafanya mahojiano hayo, alafu nitakapokuwa narejea basi nitakuwa naenda kuhitimisha na dada Zulfa kwa siku ya leo. Pengine ujitambulishe jina lako, unaitwa nani, lakini pia umjuze msikilizaji apate kufahamu unasoma shule gani na upo mwaka wangapi katika mradi wa Binti Shupavu.
Kwa majina naitwa Linda James, nasoma katika shule ya sekondari Kipok Girls, niko mwaka wa 3 sasa.
Okay, wewe Linda, pengine ukisikia mtu anasema neno haki, ni picha gani hasa unaipata ama unaelewa nini maana ya neno hilo haki?
Haki naelewa kwamba ni kile kitu au vitu ambavyo mtu kimsingi anastahili apate.
Na pengine labda wewe kama binti ambaye upo pia katika mradi wa Binti Shupavu, utuambie unazitambua haki zako zipi ama haki zako wewe kama binti ni zipi hasa, pengine uweze kutuelezea.
Haki ya kupata elimu, haki ya kucheza na kufurahi, haki ya kulindwa, haki ya kuabudu na kumheshimu Mungu.
Kama binti ikatokea leo hii katika haki zako zote hizo ambazo umezitaja, miongoni mwa haki yako moja kati ya hizo ikawa imevunjwa au ikawa haijatekelezwa inavyotakiwa, labda pengine ni hatua zipi ambazo wewe kama binti ambaye uko katika mradi na umefundishwa baadhi ya vitu unaweza kuzichukua?
Cha kwanza nitawashauri hao ambao wamevunja haki yangu, na nikiona bado anaendelea nitaenda kuomba msaada katika hatua, nitaanza katika hatua za chini kama hatua za kijiji, mfano kwa mwenyekiti, na nikiona bado tu anaendelea itabidi niende kituo cha polisi.
Na pengine labda swali dogo kwako, pengine unaweza kutofautisha haki ya mtoto na haki ya kibinadamu?
Haki ya mtoto na ya kibinadamu zina utofauti.
Ndio.
Kwamba mtoto yeye haki zake yani bado hazijafikia ule umri ambazo binadamu mwingine anaweza kupata.
Okay.
Na kwa mfano ni haki ya kucheza.
Okay.
Mtoto yani yeye anatakiwa acheze, sio kama binadamu mwingine au katika umri mwingine. Umri mwingine anaweza akajifurahisha tu bila kucheza. Kwa hiyo hapo naona tofauti.
Na pengine unahisi ni kwa sababu gani kuna haki za watoto na haki za binadamu? Kwa nini zisinge kuwepo tu moja kwa moja ambazo zitakuwa zinawaongoza watu wote?
Kwa sababu watoto bado wao hawajafikia, wengine bado hawajafikia umri wa kujielewa. Kwa hiyo wengine watakuwa wachungwe, sio kama hao wengine.
Ushauri wako kwa wale mabinti kama wewe ambao pengine haki zao zinakiukwa mara kwa mara, lakini wao hawachukui hatua yoyote, pengine kwa kuhofia, kwa kuogopa, ama pengine labda kwa kuto kuzingatia, kwa maana ya kwa kupuuzia, unawashauri nini haswa?
Na washauri wasipuuzie, kwa sababu jambo unapolipuuzia linakuja linakuwa, na likikua linakuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo na washauri au ambao wanawafanyia wanakiuka haki zao waweze kuwashauri, na pia elimu zitolewe kwa watu wote kwenye umuhimu wa haki.
Mwisho kabisa, wazazi, walezi, walimu pamoja na wale wengine wote ambao wanasikiliza kipindi hiki, unawashauri nini katika swala la kuzingatia haki za watoto pamoja na haki za kibinadamu?
Na washauri yani kama ni hapa shuleni, walimu watakuwa waanzishe program ambazo zitaweza kuwasaidia wanafunzi waweze kutambua haki zao, na pia walimu wanapokaa kwenye kikao waweze kuelimishana wao kwa wao.
Kwa majina naitwa Fatuma Juma Masanja, nasoma shule ya Kipok Girls Secondary School na katika mradi wa Binti Shupavu ni mwaka wa pili.
Pengine labda Fatuma utuambie kwamba ukisikia haki unaelewa nini?
Mimi kama mimi nikisikia neno haki na ni ile jinsi ambavyo mtu anapata kile ambacho anakitaka kutokana na wazazi wake, ni asipendelewe mwingine, yani kwa mwanaume na mwanamke kuwe yani usawa, yani usawa namaanisha usawa yani.
Okay, pengine wewe umezungumzia usawa na umezungumzia vile vitu ambavyo mtu anapaswa kuvipata. Wewe sasa kama binti utuambie, je, haki zako za msingi ni zipi hasa ambazo wewe unazifahamu?
Kama binti, haki ya muhimu sana ni kupata elimu, kutimizwa malengo ambayo ukiwa shuleni yale unayohitajika kupata, na kikubwa zaidi haki ambayo ni ya mwanadamu ya mwanamke ni kwamba usinyanyasike, kwa kuwa kabila nyingi sana natenga sana wasichana, lakini kama wasichana haki yetu pia tufanyaje, tusitengwe.
Na pengine labda wewe sasa kama binti ikatokea kwamba haki miongoni mwa haki zako hizo ulizozitaja kuna moja ambayo imeenda tofauti ama imevunjwa pengine na mtu yoyote, ni hatua gani kama binti ambazo utaanza kuzichukua ili kuhakikisha kwamba haki yako unaipata?
Mimi nikiona haki yangu mojawapo labda imevunjwa, labda kimasomo, lazima nitafuta ushauri, labda nitaenda kwa mkuu wa shule, labda kinyumbani nitaenda katika afisa ustawi, watanisaidia, hatimaye naweza nikapata haki yangu.
Wapo watu ambao wana wasiwasi ama pengine wanapata matishio wakati ambapo haki zao zinavunjwa. Kwa mfano, umetuelezea kwamba haki ya mojawapo ya binti ni kupata pia elimu. Inatokea kwamba ananyimwa elimu, lakini pia anapewa vitisho kwamba utakapotoa ripoti mahali popote basi inawezekana tukakudhuru ama akapata madhara ya aina fulani. Unawashauri nini hawa watu ambao wao wamekuwa wakiogopa pengine kwenda kutoa taarifa kwenye maeneo fulani kwa ajili ya kuweza kupata haki zao?
Mimi kama mimi nawashauri wasiogope, kwa sababu haki ni kitu cha muhimu katika maisha. Pasipo haki yako huwezi kutimiza malengo yako. Kwa hiyo ukiona vitisho, wewe unajipa moyo kwamba ndio mojawapo ya kufanyaje, ya kushinda. Kwamba ukiona wanakutisha usiogope, wewe jipe moyo kwamba unafanyaje, unashinda. Maana haki ni kitu cha muhimu katika maisha ya binadamu.
Kwa majina naitwa Neema Raphael, mwanafunzi wa Kipok Girls, niko katika mradi wa tatu wa Binti Shupavu.
Pengine labda Neema utuambie sasa, wewe ukisikia neno haki unaelewa nini?
Haki ni kile kitu ambacho anapewa mtu au anazaliwa nayo.
Okay, na pengine labda wewe kama binti ambaye uko katika mradi wa Binti Shupavu unaosimamiwa na shirika la GLAMI, pengine labda wewe haki zako za msingi ni zipi hasa ambazo wewe pengine unazitambua?
Mojawapo ni haki ya kulindwa, haki ya kupewa elimu, haki ya kuheshimiwa, haki ya kupewa chakula na haki ya kudhaminiwa.
Labda pengine kama binti umetaja baadhi ya haki ambazo zinakuhusu wewe, labda pengine utuambie kwenye haki ya kulindwa, tuzungumzie zaidi hapo. Unaposema haki ya kulindwa manake ni nini hasa unamaanisha?
Unaposema kama haki ya kulindwa, mimi kama binti nataka nilindwe kwa kuishi mahali, kwa kupewa mahali salama nikae.
Unapogundua ama unapotizama mtu ama binti ambaye pengine haki zake hazikwenda sawa sawa vile ambavyo zilikuwa zinatakiwa, kwa maana labda zimekiukwa, pengine kwa mfano imekukuta wewe sasa kama binti, unahisi ni wapi ama ni maeneo gani maalumu ambayo unaweza ukapata msaada wa haraka?
Nitaenda mahali ambapo nitapata usalama zaidi, nitaenda kwa washauri na hata kwenye vituo vya polisi, kwenye ustawi wa jamii, nitaenda kupata ushauri.
Na pengine labda swala zima la kugundua maeneo haya ambayo unaweza kupata ushauri, wewe uliyajulia wapi? Kwa maana kwamba ni nani alikusaidia ama alikuwezesha wewe kufahamu kwamba haki yangu ni hii na hii, lakini pia ikivunjwa ni wapi ninapoenda?
Kwa mfano kama hapa Binti Shupavu tunapewa namba, tunaweza tukaongea na hao ambao wanahusika na kutoa ushauri, ndo wanaweza wakatupa ushauri.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo tuliweza kuzungumza na baadhi ya wanafunzi wakitueleza kuhusiana na swala zima la haki, namna ambavyo wanatambua haki, lakini pia namna ambavyo wanaweza kufanya endapo haki zao zitakuwa hazijazingatiwa. Basi nirejee kwako Dada Zulfa, pengine ushauri wako sasa kwa wazazi. Tunajua kwamba mabinti wanaishi na wazazi, wengine wanaishi na walezi, wengine wanaishi na watu wao wa karibu, lakini pia ninyi ni sehemu ya walezi wa mabinti hawa kwa sababu mmekuwa mkitoa elimu mbalimbali kuhusiana na masuala mazima yanayohusu maisha ya binti. Pengine ushauri wako ni upi haswa katika swala zima la kuzingatia hizi haki za msingi ambazo anapaswa kupewa binti ama anapaswa kupewa huyu mtoto wa kike? Karibu dada Zulfa.
Ushauri wangu kwa walezi na wazazi nyumbani, shuleni na popote pale ni kuwasaidia mabinti kuzitambua haki zao, pia wawe wasimamizi wakuu wa haki hizi. Mfano, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekataza ukeketaji kwa watoto wa kike. Hivyo wazazi na walezi wanatakiwa kuzuia na kupingana na ukeketaji.
Asante, umewashauri vizuri wazazi pamoja na walezi. Pengine kuna hawa mabinti ambao huenda pengine hawajatambua haki zao ama hawajajua pia ni namna gani ambavyo wanaweza wakapata msaada endapo haki zao zitakuwa zimekiukwa. Sasa ni upi ushauri wako kwa mabinti wote ambao wanasikiliza pia kipindi hiki kwa ajili ya swala zima la haki kama vile ambavyo tulilizungumzia?
Ushauri wangu kwa mabinti, tambueni haki zenu za msingi na tambueni ni wapi pa kwenda kuzipata haki hizi pale zitakapovunjwa. Mfano wa sehemu za kupata msaada pale haki itakapovunjwa ni kutoka kwa mshauri mlezi wako wa mradi wa Binti Shupavu, mtandao wa usaidizi ambao uliutengeneza au ulionao, na pia unaweza kupata msaada katika serikali za mitaa katika eneo ulilopo.
Naam, nikushukuru sana dada Zulfa kwa elimu ambayo umeweza kutuletea kwa siku hii ya leo. Na msikilizaji, kumbuka kipindi hewani ilikuwa ni Safari ya Binti, lakini kumbuka awali wakati nafungua kipindi basi niliweza kukujuza kwamba nitakutajia nambari za simu ambazo tulikuwa tunatamani nawe msikilizaji uweze kutuambia ili kutujuza zaidi kwamba wewe kipindi chetu cha Safari ya Binti unakisikiliza ukiwa wapi, ikiwa tayari tumeshaweza kukuletea baadhi ya vipindi vingi ambavyo vimeendelea kuruka moja kwa moja kupitia redio yako. Lakini pia tunatamani kusikia kwamba maoni yako haswa ni yapi katika swala zima la kipindi hiki cha Safari ya Binti. Basi kupitia nambari zetu za simu ambazo ni 0734293544, 0734293544. Basi nao unaweza ukatuma maoni yako, lakini pia tunapenda kusikia zaidi unasikiliza kipindi chetu cha Safari ya Binti ukiwa wapi ama ukiwa maeneo gani. Lakini pia kumbuka msikilizaji, maoni yako yatasomwa moja kwa moja nasi tutaweza kuyapitia na kuyafanyia kazi yale maoni ambayo utayatuma. Basi kwa niaba ya shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative ambao wao ndo waandaaji na wahisani wakuu wa kipindi hiki cha Safari ya Binti, nikushukuru sana wewe msikilizaji. Lakini kumbuka studioni nilikuwa naye dada Zulfa ambaye yeye anatokea shirika hili la GLAMI akiwa anatuelezea vyema kuhusiana na swala zima la haki. Ametuelezea kuhusiana na haki za binadamu, lakini pia amezungumzia swala zima la haki za watoto, lakini pia ile mitazamo ambayo jamii kwa ujumla imekuwa nayo kwamba mtoto wa kike basi sharti yeye awe anaosha vyombo, lakini mtoto wa kiume awe anacheza na wenzie na mambo kama hayo. Na ametujuza namna gani ambavyo jamii inapaswa kuwa na kubadilika ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweza kupata haki yake ya msingi katika jamii inayomzunguka. Basi kwa niaba ya wote hao ni kushukuru sana wewe ambaye umechukua muda wako na umeketi kando ya redio yako kwa ajili ya kuweza kusikiliza kipindi hiki. Nikusihi tu msikilizaji usiache kuendelea kufuatilia mfululizo wa vipindi vyetu kila siku ya Jumamosi majira ya saa 9 mpaka pale inapotimu saa 9:30. Langu jina ni Steven Mulaki, ni kuage tu kwa kukwambia baki salama na uwe na wakati mwema. Huamka kila siku saa 10 alfajiri. Hutembea umbali wa takribani kilomita 7 kwenda shule. Vishawishi vimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wengi wamemcheka, lakini dharau na kubezwa havijaweza kuacha kumkumbusha kwamba yeye ni
Ua la kupendeza, msichana mwenye ndoto,
Binti mwenye malengo,
dada mwenye malengo,
dada mwenye taswira,
shupavu, jasiri na mchapakazi.
Usikose kusikiliza kipindi cha Safari ya Binti kinacholenga kukuelimisha na kukuinua ewe kijana wa kike.